Asante, naitwa Leonard Manyama, ni diwani wa kata ya Wazo. Hapa tupo ni mpakani mwa mtaa wa Wazo na mtaa wa Kilimahewa Juu, na kama mnavyoniona niko na wenye viti wangu hapa wa serikali za mitaa, mtaa wa Wazo ndugu yangu Mashauri na mzee Abdalla Kitwana Kibwana, mwenyekiti wa mtaa wa Kilimahewa Juu. Hawa ndio wenye viti wa kamati za ulinzi na usalama za mitaa hii. Hapa tulipo ni mpakani, tuko kwenye bonde la mto Tegeta, na kuna tukio ambalo limetokea jana usiku saa 10 usiku. Nilipigiwa simu asubuhi na vijana wanaochimba mchanga, kiongozi wa vijana wanaochimba mchanga kwenye bonde letu la mto Tegeta, kwamba kuna tukio la ubakaji ambalo limefanywa na vijana takriban wanne. Walimchukua dada mmoja kutoka maeneo ya wanaita machinjioni, maeneo ya Tegeta, wakambeba usiku na kumleta hapa, na wakafika wakamfanyia kitendo hicho. Sasa wao kama raia wema walifuatilia hilo tukio baada ya kuona huyu mtu amebebwa anakuja kuangushwa hapa, wakaja walivyowaona wale wabakaji wakawakuta na hicho kitendo, wakakimbia wale wabakaji. Kwa hiyo bahati nzuri wakamkamata mmoja ambaye alikuwa kama ameshalewa hivi akashindwa kukimbia, ndio huyu bwana ambaye yuko hapa chini, wakamkamata na wakanipigia simu kwamba diwani, kuna tukio hili. Nikawajulisha wenye viti wangu wawili wa serikali za mtaa kwamba tukutane tuweze kujiridhisha juu ya jambo hili. Lakini kwa bahati mbaya, wakati purukushani zile zinaendelea, yule binti mwenyewe naye akawa ametoweka kutokana na swala hili, ni swala la aibu, akawa ameondoka. Lakini hao vijana wakaniambia kwa kuwa hao vijana ni tabia yao ya kukaba, ya kuvamia watu, ya kuwajeruhi watu na mapanga, ya kuwabaka. Kwa kweli wakaniomba, mheshimiwa diwani, tunaomba jambo hili lishughulikiwe na iwe fundisho kwa vijana wengine. Sasa nipende kutoa wito tu kwamba vijana wetu wote wanaoishi ndani ya kata yetu ya Wazo wajiepushe na matukio yote ya uhalifu. Kwa kweli kipindi hiki hatutakuwa na msamaha kwa mtu yoyote yule. Tunataka wananchi wetu ndani ya kata ya Wazo waishi kwa amani, na kijana yoyote yule ambaye atajihusisha na vitendo vya uhalifu tutashughulika naye. Hatutajali ni mtoto wa nani, hatutajali baba yake au mama yake ana wadhifa gani ndani ya chama au ndani ya serikali. Tutashughulika na yeyote yule ambaye anajihusisha na vitendo vya ubakaji, vitendo vya ulawiti au vitendo vya kuwakaba watu na kuwaibia watu na mali zao. Tunataka kuiona Wazo ikiwa salama. Na mimi nimejipanga na wenye viti wangu wote wa mitaa 8 ndani ya kata ya Wazo. Tutahakikisha kwamba wananchi wetu wanakuwa salama na mali zao, na yeyote yule ambaye atajihusisha na vitendo vya kiuhalifu tutawashughulikia kweli kweli, kuhakikisha kwamba tunatokomeza hii tabia. Tunataka vijana wafanye shughuli zao halali, wajipatie kipato halali, na mimi nimewashauri kama diwani wajiunge kwenye vikundi. Ninawasaidia kuandalia katiba, nawasaidia kuwasajili, wapate ile mikopo ya kuwawezesha kiuchumi, wafanye shughuli zao. Wakipuuzia jambo hilo wakajihusisha na vitendo vya kiuhalifu, tutawapoteza huku kwenye mitaa yetu. Maana yake watatakiwa kwenda jela wakafanya shughuli za uzalishaji mali kule, waweze kujifunza na kurekebisha tabia zao. Wazo haitakuwa na si mahali salama kwa wahalifu. Ili uenjoy kukaa Wazo, lazima uishi kwa kutii sheria na kuhakikisha kwamba unakuwa raia mwema ndani ya kata ya Wazo. Kinyume cha hapo, tutakuondoa na tutakuchukulia hatua kali za kisheria. Kwa hiyo hapa tulipo tumeshuhudia vitu vingi vya aibu mpaka visu ambavyo viko hapa. Kwa kweli ni jambo ambalo linasikitika sana, na tunataka tuone hili bonde. Na mimi niwashukuru sana sana vijana wa uchimba mchanga na viongozi wao kwa namna ambavyo wamejiunga vizuri, na sisi tunawasaidia na wamekuwa walinzi wazuri kweli kweli, na wanaendelea kutupa taarifa. Niwaombe na wengine raia wema ndani ya kata ya Wazo, tunapoona kuna matukio yote ya kiuhalifu tusifiche. Hata kama ni mtoto wako anafanya matukio haya, tupe taarifa. Sisi kama viongozi tutachukua hatua sahihi ili tuweze kulinda raia wetu na mali zao. Asante.
Anaitwa Jacob Elias Bisusa, ni mwenyekiti wa kikundi cha Nguvu Kazi eneo la PTL, chimbo la chimba mchanga, zoni ya Tegeta. Mnamo saa 10 usiku nilipokea simu kutoka kwa kiongozi mwenzangu Bwana Rashidi. Kwa kuwa anapokaa ni mbali, nikaamua kuja kwa usafiri wa pikipiki, nikakuta na bwana wapo kwa mjumbe wakiwa na huyu mshtakiwa. Tukajaribu kumsulubu kidogo ili tupate mwelekeo. Mshtakiwa akupepesa macho, aliwataja watu wanne waliofanya hili tukio la ubakaji. Wa kwanza alimtaja anaitwa Christopher aka Shubashi, wa pili Sheta ambaye pia ni mwanachama wa kikundi anafanya hapa hapa kazi, na huyo Christopher pia ni mwanachama wa kikundi anafanya hapa hapa kazi. Wa tatu ni Shukuru ambaye tumetoka hapo hapo kwao. Wa nne ni yeye mwenyewe. Ila kutokana asubuhi nilikosa nguvu za kiusalama, nilimwachia mtuhumiwa, nikamwambia pakitokea shughuli yoyote ya ushirikiano nitakutafuta. Ndio maana tumemtafuta, tumemleta hapa, yeye ndio ushirikiano akapata wenzake.
Naitwa Jacqueline Tanganyika, Hii kero ya ubakaji kwa kwetu sisi hapa imekuwa kama ni changamoto, kwa sababu ili bonde watu wengi sana tunafaidika kupitia bonde hili. Mimi kwa hapa bondeni ni mama ntilie. Watu wanavyofanya kazi ndipo mimi ninapofanya kazi na mimi ya kupika chakula kujipatia kipato. Kwa hiyo watu wanaokuja kufanya mazingira yanakuwa mabovu kwa kazi yetu sisi ni watu ambao hata wahusiki. Ukizingatia kama huyu ni dereva pikipiki, sijui ni fundi pikipiki, katoka huko kaja kufanya tukio ili mradi tu afanyie bondeni aharibu mazingira ya kazi zetu. Tunachokiomba sisi kutoka kwenye serikali yetu, watu kama hawa wasifumbiwe macho, na ikiwezekana wote wakamatwe, nguvu ya dola itumike, maana sisi tunahangaika usiku hatujalala. Kakimbia kaja ukamatiwa maeneo ya kwetu. Na hili sio tukio la kwanza, miezi mitatu nyuma iliyopita kafanyiwa mtoto kitendo kama hichi hichi, bonde hili hili yalifumbiwa macho akakaa kimya. Kwa hiyo hili litakuwa ni endelevu. Juzi kakamatwa mtoto wa kiume kalaitiwa, leo mwanamke, kesho atakamatwa nani? Tutakavyovifumbia macho hatujui kesho zamu ya nani. Unaona? Sio kwa sababu huyu mtoto wa fulani, huyu ni ndugu, huyu ni hivi, tunaumia. Tunaoumia zaidi ni sisi. Tukifungiwa bonde sisi wengine tutaenda wapi? Maisha yetu sisi yanapatikana humu. Kuna watu wana familia zao, tunapata riziki kutokea mchanga. Tunaomba serikali hili lisifumbiwe macho kabisa, tusaidie.
Kwa jina naitwa Rashidi Anusa, ni mweka hazina wa chimbo la IPTL. Baada ya tukio hili jana kutokea, tulifika hapa vijana kama sita hivi. Baada ya kufika majamaa, baada ya kutuona, tukawa tumekimbizana nao mpaka huko chini, wakaruka hapo, na sisi kidogo tukanyuti. Bwana wakawa wameenda mbele ili kuwasaulisha yani. Tukawasaulisha kama baada ya dakika 5 hivi, tukawafuatilia mdogo mdogo. Tukabahatika kumpata huyu bwana. Ya maana huyu bwana huyu ndio ambaye atataja wenzie wote ambao alikuwa nao. Huyu ndio ambaye atataja. Lakini baada ya kufika hapa sisi tuliwakuta na mfanyiwa kituko kibovu. Tukio bovu. Ilikuwa mishale ya saa 10. Ilikuwa mishale ya saa 10 usiku. Maana hivyo.